Sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe, kama ambavyo umewasikia wagombea wenyewe walivyoelezea kazi kubwa zilizofanywa na Watanzania, ulizofanya juu ya Watanzania ikiwepo mkoa wetu wa Njombe. Umefanya kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kwa nini nasema haijawahi kutokea? Viongozi mbalimbali kutoka awamu ya kwanza mpaka ya tano, hii ya sita, leo vitabu vitakatifu vinatuambia iko siku tutarudi. Wakirudi watashangaa haya mambo yaliyofanyika ndani ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Mimi mwenyekiti na kamati ya siasa ya mkoa na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za wilaya na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za kata na wenye viti wenzangu wa kamati za siasa za matawi na waheshimiwa sana mabalozi, tunakuhakikishia tutafanya kazi kubwa ya unyenyekevu kwenda kuwaomba Watanzania wa Njombe kura, ili kusudi mambo uliyoyafanya na unayotegemea kuyafanya 25 30, wamesema wabunge hapa, kukulipa kwetu sisi ni kura. Na mkoa wa Njombe, mheshimiwa, mkoa wa Njombe katika history 2010 ikiwepo mkoa wa Iringa uliongoza, ulishika namba 1. Mkoa wa Njombe tulipopata mkoa wa Njombe, mimi nikiwa mwenyekiti, tuliongoza, tulikuwa namba 1. 2020 chini ya mwenyekiti mstaafu Mzee Mwamwala tuliongoza. Safari hii tutaweka mafuriko ambacho mheshimiwa, nilichowaomba waheshimiwa wabunge, na mimi nilikuwa mgombea, kama ambavyo Daniel Chongolo amesema hapa, baada ya shughuli ile kwisha, niliwaambia pale Makambako, na baadaye nimekwenda kuwa mgeni rasmi kwenye jimbo la Wanging'ombe, nilisema maneno haya, na baadaye nimekuwa mgeni rasmi kwenye majimbo haya matatu. Juzi wamefungua mkutano wa kampeni, nilisema maneno haya, mwenyekiti, uchaguzi umekwisha, na sipendi nisikie mtu anakwenda kwa wabunge au anakuja kwa mimi Jaa People kunieleza kwamba fulani hakunitaka. Hayo yamekwisha. Kazi iliyobaki sasa, tumeungana kuwa watoto wa CCM kwenda kutafuta kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, kwenda kutafuta kura za wabunge na madiwani. Na niliwasihi pia hata madiwani wasijihusishe sasa na shughuli ya kwamba fulani hakukutaka. Shughuli hiyo imeisha. Niliwaambia maneno yafuatayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba wajihusishe na watu watakaosema kijiji fulani tunadhani pale kura hatuwezi kupata kwa sababu moja mbili, ili sisi tuungane na wilaya na tawi na kata tukatatue tuweze kupata kura nyingi. CCM oye! Nina maombi matatu ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa. Niseme nisiseme? La kwanza, Mheshimiwa Rais mgombea, umesikia wabunge hapa, kutokana na ruzuku uliomwaga ya kutoka 100,000 na kitu kuwa 70,000, mazao mkoa wa Njombe tumepata sana. Ombi letu tunaomba sasa hifadhi ya chakula mahindi wakulima bado yako ndani, tunaomba yafunguliwe, serikali ifungue vituo vya kununua mahindi. Kifunguliwe kituo Makambaku, Wanging'ombe, Makete, Ludewa, na kule Lupembe. CCM oye! La pili, Mheshimiwa mgombea ndani ya chama chetu, la pili, Amezungumza mratibu hapa kijana wetu Chongolo kwamba na Mheshimiwa mbunge Mwanyika, tunakushukuru kwa kupata chuo Njombe. Tunachoomba Mheshimiwa, tunaomba sasa halmashauri ya mji wa Njombe kuwa manispaa. La tatu Mheshimiwa mgombea, la tatu, katika uongozi wako utakapokuwa unaongeza utawala, tunaomba pale Makambako tupate wilaya ya Makambako. Kwa nini tunaomba wilaya Mheshimiwa? Taasisi zote za kiserikali, taasisi zako zote Makambako ni wilaya. Polisi ni wilaya, posta ni wilaya, TANESCO ni wilaya, zote taasisi zako za kiserikali iliyobaki ni utawala tu wa mkuu wa wilaya. Hata watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanaokutukana wewe ni kuchanganyikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, akiwepo huyo Polepole amechanganyikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipomteua kuwa mbunge, yeye ni miongoni aliyokuwa anasema huyu mama miradi hii mikubwa hatamaliza. Alikuwa anasema mama hatamaliza miradi. Amekuta miradi yote amemaliza na unaendelea nayo vizuri. Na kwa sababu alikuwa na mipango mingine, sasa amechanganyikiwa mpaka anaanza kuzungumza kwamba michango ambayo wamechangia wafanyabiashara juzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe wa kweli, wafanyabiashara hawa tusiwavunje moyo. Mimi nimejenga ofisi hapa, niliomba mchango kwa wafanyabiashara. Je, hawa wanakwepa kodi? Unamzungumzia Rostama, unamzungumzia GSM. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa, ni lazima wanachangia kwa chama chao. Sasa la mwisho, naomba hii mic nipe mkononi. Naomba wabunge hapa mbele, naomba wabunge hapa mbele, dakika moja. Nawaomba wabunge hapa, geukie kule, msimame mstari. Chongolo na kuomba, Chongolo na kuomba. Hapa mbele nakaa mimi. Nawaomba madiwani 20, nawaomba madiwani 20 hapa mbele. Fanya haraka kidogo, fanya haraka. Jamani mnanisikia? Jamani mnasikia? Wananchi, hawa ndio wabunge, hawa ndio madiwani. Wenye viti wetu kwenye maeneo yetu ndio wanaokaa na nyinyi wananchi, ndio wanaoangalia matatizo ya nyinyi wananchi, alafu wanayachukua wanawapelekea nani? Wanawapelekea nani? Madiwani wanawapelekea nani? Kwa hiyo kazi ya wenye viti katika matatizo yenu wanawapelekea madiwani. Muone sasa michezo inavyorudi nyuma kidogo. Hawa ndio wanaowaambia wabunge. Madiwani hawa wanakwenda wanamtafuta wabunge, wabunge wako wapi? Wabunge wanakimbia kwa Mama Samia. Mama Samia anatafuta hela kuwapa wabunge.
Wabunge wanatafuta hela kutafuta wabunge, wabunge wanachukua hela, wanakwenda nazo, wanakwenda nazo, maendeleo yanapatikana. Mrudi mkakae. Baada ya maelezo haya sasa, Mheshimiwa mgombea wetu, na kukaribisha Njombe. Njombe iko salama, tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Nawashukuruni, asanteni sana.